Changamoto kubwa ambayo tuliokuwa nayo sisi mentors, unaona, au watu ambao wanajiita mentors, ni kwamba wao wameweka pesa mbele kuliko huduma, unaona, kuliko value. Yani wameweka mentors wengi wameweka pesa mbele kuliko value. Yani hawana utu kabisa ule wa kibinadamu. Yani mtu amemtafuta, bwana nataka kujifunza, nasikia kuna hela sijui hivi na hivi, badala kabla hata kukaa naye chini kuanza kuzungumza naye, kwa nini unataka ujifunze hii biashara, kumpa ABC za hii biashara jinsi ilivyo, yeye anakimbilia tu moja kwa moja kumchaji ada na kumwambia, kumwaminisha, kumpa zile expectation kubwa kwamba akisoma akijifunza atakuwa na financial freedom na kila kitu. Yani mentors wengi wamekuwa wanawauzia watu ndoto zisizokuwa na uhalisia. Sasa hii ndo shida ambayo tunakuja sasa kukutana na changamoto kama hii. Bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Divine Forex. Nikukaribisha tena katika video hii nyingine ambayo actually inaenda kubase kwenye changamoto ambazo mimi binafsi zimenikumba na zinaendelea kuwakumba baadhi ya traders au asilimia kubwa ya traders bado unakuta wanakuwa wanapitia changamoto ambazo mimi nimezipitia kipindi cha nyuma. Pia nipende kuendelea kuwatia moyo kwa wewe kijana ambaye unaendelea kupambania ndoto zako kupitia biashara hii ya Forex. Usikate tamaa, endelea kupambana. Na madhumuni ya kutengeneza maudhui haya sio kuwakatisha tamaa, hapana, ila ni kuwaeleza uhalisia ambao upo kwenye hii biashara, ili mtu unapokuwa unafanya maamuzi au unaamua sasa, bwana, mimi nataka kuifanya hii biashara, huo umeshakuwa aware na vitu vyote ambavyo vipo kwenye hii biashara. Maybe unaweza ukapata njia au mbinu za kuzitumia endapo changamoto kama hizi zinakuja kukutokea, au ukaepuka makosa ambayo sisi au mimi nimeyafanya, then wewe ukapita njia nyingine ambayo haitakuletea matatizo makubwa au changamoto kubwa ambazo zimetokea mimi. Kiukweli hii biashara na industry nzima ya Forex ina changamoto nyingi sana, na ina changamoto nyingi sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tangu nimeanza kushare maudhui ya kuelezea changamoto ambazo mimi nimezipitia, nimejikuta napokea comments nyingi, so comments na mpaka wengine wananipigia simu, wananitumia message WhatsApp, unaona, wanaeleza kabisa. Siku moja nitakuja nitashare baadhi ya comments ambazo watu wamekuwa wakizungumza. Wanasema, kuna mwingine anasema kabisa, dai se, yani ulivyozungumza umekuwa kama unanilenga mimi, unaona. Kwa hiyo unakuta ni changamoto au ni maisha ya kila siku ambayo watu wengi wanaendelea kukumbana nayo. Kwa hiyo unakuta mtu anajifunza na kuelewa pia changamoto ambazo zipo kwenye hii biashara, au hata yule ambaye yupo nje ya hii biashara unakuta anakuwa anajifunza. Sasa kuna kitu kimoja kimenisikitisha sana. Kimenisikitisha kwa nini? Kuna comment hapa ambayo ikabidi mpaka niandike, ngoja niisome. Hii comment inasema kwamba kuna kwanza, kabla ya hii comment, siku chache zilizopita nyuma nilishare video ambayo nilikuwa nazungumzia kwamba hii biashara ni ngumu sana, inaweza kukupelekea ukajikuta umeingia kwenye matatizo makubwa sana ambayo wewe hukuyatarajia. Naona hata mimi mwenyewe pia ilishaniingiza kwenye matatizo makubwa sana ambayo mimi sikuyatarajia. Alafu mwishoni nikasema acha ituue, acha iniue. Sasa kuna kwa kweli hiyo video niliongea kwa hisia kidogo, ili kuonyesha, kwa sababu licha ya kuonyesha uhalisia pia hata mimi mwenyewe ilinigusa wakati na shoot ile video. Mimi mwenyewe pia niliongea kwa hisia kwa sababu ni vitu ambavyo nikivikumbuka sometimes moyo unakuwa ni mzito sana. Sasa kuna mtu mmoja ambaye akaja akacomment akasema, ameongea lugha ngumu kidogo, kwa hiyo mtanisamee na mimi nitaisoma kama ilivyo. Amesema hasa unafanya upumbavu Wewe unavyoongea kwa hisia. Pengine hata mtu ambaye alikuwa na mpango anagaili. Acha upumbavu bwana, imenikera sana. Alafu mwishoni akamalizia na tusi kubwa tu ambalo sitaweza kulisoma kutokana na policies ambazo zipo zimewekwa na YouTube. Sasa unakuta comment kama hii, mtu anaye comment kama hivi, mimi nafikiri cha kwanza binafsi nimefikiria maybe unaweza kukuta pia anapitia changamoto kubwa sana kwenye hii biashara, unaona, au ana msongo mkubwa sana wa mawazo, au tayari hii biashara imeshamsababishia changamoto kubwa sana, au pengine yeye ni mtu ambaye, sisemi kwa nia mbaya, but najaribu kufikiria option zote hizo kwamba maybe inaweza akawa amecomment hivi kwa mlengo huu. Unajua hii ni industry ambayo imeandamwa na watu ambao wako real na watu ambao hawapo real, yani wapo fake, wana fake kila kitu, unaona. Na kwenye kufake kila kitu wapo watu ambao hawajui kama hawajui, alafu still bado wanaendelea kusambaza information za uongo kuhusiana na hii biashara. Sasa mpaka mtu anafikia hatua ya kuzungumza hivi, inaonekana kuna kwa namna moja au nyingine nimemgusa, au na yeye pengine ameshapitia hii changamoto. Sasa mimi lengo langu sio kwamba kumtisha mtu asifanye hii biashara, hapana. Lengo langu kubwa mimi ni kutengeneza awareness kwenu nyinyi, hasa hasa wale watu ambao hawaijui kabisa hii biashara au wanaijua lakini hawaifahamu kiundani. Nataka waijue, waifahamu kiundani, ndipo mwisho wa siku abaki yeye mtu binafsi, yeye na akili yake kufanya maamuzi kwamba hii biashara itanifaa au haitanifaa. Changamoto kubwa ambayo tuliokuwa nayo sisi mentors, unaona, au watu ambao wanajiita mentors, ni kwamba wao wameweka pesa mbele kuliko huduma, unaona, kuliko value. Yani wameweka mentors wengi wameweka pesa mbele kuliko value, yani hawana utu kabisa ule wa kibinadamu. Yani mtu amemtafuta, bwana nataka kujifunza, nasikia kuna hela sijui hivi na hivi, badala kabla hata kukaa naye chini kuanza kuzungumza naye, kwa nini unataka ujifunze hii biashara, kumpa ABC za hii biashara jinsi ilivyo, yeye anakimbilia tu moja kwa moja kumchaji ada na kumwambia, kumwaminisha, kumpa zile expectation kubwa kwamba akisoma akijifunza atakuwa na financial freedom na kila kitu. Yani mentors wengi wamekuwa wanawauzia watu ndoto zisizokuwa na uhalisia. Sasa hii ndo shida ambayo tunakuja sasa kukutana na changamoto kama hii. Unamuuzia mtu ndoto ambazo hazina uhalisia, mwisho wa siku anakulipa wewe gharama nyingi sana za kumfundisha. Unamfundisha vile vitu, humpi awareness kwamba hii biashara iko hivi na hivi na hivi, then yule mtu anaingia mazima kufanya hii biashara, mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye janga kubwa sana la umaskini. Pengine hiyo pesa ambayo amekulipa wewe na huo muda ambao ameinvest kwako wewe, angeenda kufanya biashara nyingine, pengine angefanikiwa. Ila sasa wewe kutokana na kuwa na njaa na pesa na ada ya huyo mtu, unamuingiza mtu sehemu ambayo pengine ungemwambia ukweli kabla hata hajafanya maamuzi ya kukulipa wewe pesa, pengine angekuwa amepona au angegaili, asingeingia kwenye hii biashara, angeona hii biashara mimi ifanyeje, hainifai. Sasa wewe mtu unaona kwamba ukimweleza mtu ukweli unahisi kama yule mtu atakukimbia. Sasa hapo ndipo ambapo tunapokuwa tunakosea, na biashara haipo hivyo. Watu wanafikiri kwamba kumwelekeza mtu au kumfundisha au kumpa awareness mtu ni kumfukuza au kumfukuza mteja kwamba asijue ule ukweli. Mweleze mtu ukweli, mwambie bwana, huku kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Then mwisho wa siku yule mtu ndio afanye maamuzi yake. Kumweleza mtu ukweli sio dhambi, na pengine yule mtu atakuamini vibaya mno, na pengine yule mtu kuna siku anaweza akakutafuta mkafanya biashara kubwa hata zaidi ya hiyo ambayo unaifanya wewe, unaona. Au pengine akakutafuta akakushirikisha kwenye biashara nzuri ambayo ikaleta faida kubwa sana kwako endapo ungekuwa mwaminifu. Mentors wengi sio waaminifu. Mentors wengi wameweka pesa mbele kuliko value, na pia mentors wengi sana pia ni naweza ni neno baya kulitumia, lakini naweza kusema kwamba mentors wengi pia ni matapeli. Unaona, hii ni kutokana na kwamba wao pia industry haijawasaidia kufika pale ambapo walikuwa wametarajia Kwa hiyo mwisho wa siku wanatumia hiyo knowledge yao ndogo waliokuwa nayo kuwaumiza watu wengine. Kwa hiyo unakuta sasa watu wanaoendelea kuumizwa kila siku wanazidi kuongezeka, kila siku wanazidi kuongezeka. Dear brothers and sisters, hii ni industry ambayo ni ngumu sana, ni biashara ambayo ni ngumu sana. Sio rahisi kama watu wanavyoisimulia, sio rahisi kama watu wanavyowapostia screenshots mitandaoni kuwaonyesha kwamba this business ina pesa. Ni kweli biashara ina pesa, lakini kuzipata kwake sio rahisi kama unavyofikiria. Ingekuwa rahisi kama unavyofikiria, basi kila mtu dunia hii angekuwa ni tajiri, kila mtu dunia hii angekuwa ni bilionea, au anayefanya hiyo biashara angekuwa ni bilionea. Mimi mwenyewe nafanya, sio tajiri, sio bilionea, ni mtu wa kawaida kabisa, yawezekana pia ni maskini wa kutupwa, unaona. Lakini nimeshaingia, unaona, nimekutana na hizo changamoto nimekutana nazo, unaona. Sasa kwa nini nitumie knowledge ambayo nimeipata au changamoto ambazo nimekutana nazo niendelee kuwaumiza watu wengine, wakati naweza nikawaelimisha then watu wakapata elimu na uelewa kuhusu hii biashara? Hata Mwenyezi Mungu hapendi, unaona, kuwaongoza watu gizani badala ya kuwaongoza watu kwenye mwanga. Kwa hiyo kama unaona maudhui ambayo unayashare yanakuumiza au yanakukera, basi ujue mlengwa sio wewe, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku tujaribu kutengeneza value ambayo, yani tujaribu kuwaambia watu ukweli kabla ya kuwashawishi watu waingie kwenye hii biashara, kwa sababu tu una tamaa, unataka kula hiyo dola 100, dola 200 au dola 300 yake ya ada ili umfundishe then umwache, unaona. Alafu pia kitu kingine, training, kumfundisha mtu au kumfanyia mentorship mtu ni huduma, unaona. Yani hiyo ni tofauti na biashara, yani hiyo ni kama ni huduma, ni kama tu ilivyo udaktari, unaona, kwa sababu inahitaji ule moyo wa kujitoa sana ili kumwelekeza mtu aelewe kile ambacho umekusudia yeye aelewe. Subscribe, like and share. Pia uniachie comment hapo. Lakini guys, kuna watu wananipiga sana spana, wananitukana sana, wananitumia sana message za matusi. Anyway, mimi nazipokea zote na sitazifuta, nitaendelea kuzisoma na kuwajibu kwa busara. Pamoja sana.